ALIKIBA, ukazungumzia timu yako kutokana na performance ambayo imetokea leo at King Crown FC.
Bwana,
Sema kitu King.
mpira ndio matokeo yake hayo. Kuna kufungwa na kushinda. Sema wamejitahidi sana vijana, wamecheza vizuri. Game ilikuwa tight, yes.
King, wengine wanasema kwamba ALIKIBA akifungwa huwa hataki kuongea kwenye interview, anapitiliza moja kwa moja kubadilisha nguo. Huwa inakuchukua sana ukifungwa?
No, mara ya mwisho niliumia hapa ndani. Niliumia. So sikuweza kupata time ya kuzungumza na nyinyi kwa sababu nilikuwa na maumivu. Hata leo pia imeshindikana mimi kucheza kwa sababu niko nje. Na injury tayari hapa.
Crown FC ni mara kwanza inashiriki haya mashindano, experience, exposure kwa kuizungumzia klabu yako kwenye mashindano ambayo yatafuata Crown FC ikiwa uwanjani.
Only few people who has experience in this tournament kwa sababu wengine alafu sisi imekuja last minute. Umeelewa? Imekuja dakika ya mwisho kabisa ndio tukaona tuingie tuweze kupata mafans kutoka Crown na nini, tuweze kuisupport, that's it.
King Kiba, tayari ulitutambulisha Crown Media, lakini mpaka sasa hivi haijawashwa. Kwa nini King?
Oh, okay. Ah, ni surprise tu ambao nasubiria kuwafanyia. Kuna kitu hata hiki mnachokizungumzia naitaka hii mnayoizungumza. Demanding.
Asante.
Utafanyaje ndugu yangu, wewe mtu wa pita unatukimbia sisi. Eh? Ah. Oh, tukimbia bwana.
Sorry.
Kamati iliyopewa dhamana ya kumchagua man of the match kwenye mchezo ambao unaendelea inamtangaza nyota anayevaa jezi nambari 8 wa timu ya GSP Green Park, Shaban Ramadhani, atapokea zawadi ya shilingi 100,000 za Kitanzania zinazotolewa na wadhamini wakuu wa mashindano haya Silent Ocean, Simba wa Bahari. Lakini bila kusahau, baada ya mechi kumalizika, tunamwomba kwenye mahojiano, bila kusahau wasemaji wa timu zote mbili na makocha wa timu zote mbili kupata hisia ya kile ambacho kimejitokeza kwenye dakika ya 60 za mchezo huo leo.
Wakati huo huo, timu za Crown na GSM mnaombwa kusogea na kujipanga kwenye eneo husika ili tuende sambamba na muda. Crown na GSM mnaombwa kusimama kwenye eneo husika ili tusidhalilishe muda, maana mambo yana mamboyo kama wasemavyo Waswahili.
Wewe si taarifa alitoka miezi 6 anajua hapo wewe sieleza. Ushamtoa muda sana.
Timu ya GSM naomba kusogea upande wa pili kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo ambao unafuata. GSM team naomba kusogea upande huu wa pili kwa ajili ya maandalizi ya mwisho. Wakati huo huo pia mwamuzi anaongeza dakika moja kwa ajili ya kufidia muda uliopotezwa. Kwa hivyo tunawaomba GSM kusogea upande huu kwa ajili ya maandalizi ya mwisho.
Mashabiki huko.
Hivi hapa ni vile vilivyokaguliwa pale tu. Hauna. Wewe una. Haruni njoo.
Wewe mkuu wangu. Wala tunani maalim. Huyu pikipiki maalim tupo hapo.
Jezi namba 17 ya kwangu utavaa wewe. Mimi sichezi mashindano haya.
Sawa sawa.
Ah, mimi sitaki tena mpira.
Dakika za kuongezwa mwisho
Hii na Weka.
wakati.